Yes, hapa ndo utajua kweli waliosema wale wahenga kwamba mchawi mpe mwanao akulelee, na hatimaye utakuja kujua faida ya kulelewa na mchawi. Leo inakuja sasa habari la usajili Dude, Clatous Chota Chama, hey, anashika hatamu ndani ya klabu ya Simba na anaonekana ndo mchezaji ambaye sasa hivi viongozi wa Simba wanapiga hodi kila kunavyoitwa leo pale kwenye klabu ya Singida kumtaka saini ya Clatous Chota Chama ili aweze kurejea. Wanasema wanamrejesha nyumbani kwa sababu wamekosa namba 10 bora kama Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Simba. Eh bwana, mimi okay fine, mimi naweza nikasema Clatous Chota Chama ni mchezaji bora kuwahi kutokea kwa sababu ndo mchezaji ambaye mwenye mafanikio makubwa ndani ya mpira wa Afrika. Tukizungumzia CAF, rekodi zake huwezi ukazibeza hata kidogo. Lakini pia swala linalokuwa linaumiza linapasua vichwa sana ni hapa. Wakati Yanga tunamhitaji Clatous Chota Chama na akatumikia nusu msimu ndani ya klabu ya Yanga au msimu mmoja na kama sijakosea. Simba walisimama akapiga kelele sana kwamba no, Clatous Chota Chama umri umeenda, hafai kutumikia ndani ya klabu ya Yanga kwa sababu ameshazeeka. Leo ameenda kucheza Singida. Singida leo wanamtumia Clatous Chota Chama na anaonekana kwenye kiwango bora sana chini ya Gamondi. Simba wanarudi tena mezani, wanasema no, Clatous Chota Chama bado ana nafasi kubwa ndani ya Simba. Okay fine. Nani ambaye mpaka sasa hivi walimleta, kuna Aua, wamemleta na bila shaka nadhani Mtale na wengineo ambao wako ndani, Abraham Morris kuwepo pale. Amehangaika sana namba 10, lakini hakuna mchango wote ambao ameuonyesha. Nini kinachokuja kusema kwamba bwana watani poleni sana wakati mnaopitia ndio hivyo. Wanasema matapishi si chakula, lakini ukizidiwa hamna namna, inatakiwa yatumie. Wakati umefika. Tunaweka tunapandikiza majasusi wa kutosha. Jiulize, mchezaji atoke kwenye kisima cha pesa afu arudi kwenye ukame, unategemea inakuwaje? Clatous Chota Chama sio anakuwa amependa au anakuwa anaenda kutumikia kwa mapenzi yake ya dhati kucheza Simba. No, tambua kwamba malipo yote yanakuwa yanafanywa na Yanga. Umenielewa? Sisi ndio tutakao kuwa tunahusika kuhakikisha Clatous Chota Chama anaendelea kuishi bora sana hapa Tanzania. Simba mpokeni Clatous Chota Chama, hiyo ni mali yenu. Oya, dondosha saini hapo. Lakini imetokana na nini? Pia wamemtafuta sana Damaro Camara kwamba lazima aende pale Simba, lakini mwisho wa siku Yanga ndio kibunda kimeongea bwana. Yanga kibunda kinaongea. End of the day ametambulishwa ndani ya klabu ya Yanga na anaanza kutumikia maisha yake mapya, maisha mazuri. Yaani katoka kwenye kisima cha pesa anaenda kwenye bahari ya pesa. Tunazungumzia ametoka Singida, umenielewa? Anakuja Yanga. Yanga ni bahari ya pesa. Yanga ni chuo cha mpira. Yanga ni the top top top, no one can compare with Yanga. Eh bwana, hiyo bado haitoshi. Simba bwana walikuwa wameenda mbali zaidi, wakadondosha kelele zao, wakapeleka kelele. Simba wanapeleka kelele, hawapeleki ofa kwa mchezaji, wakapeleka kelele kwa Allan Okello, lakini end of the day Yanga na kibunda kama kawaida kinavyoongea, bahari bwana haipigi kelele bwana. Bahari kazi yake ni vitendo tu, ukijipeleka peleka ndio hivyo. Allan Okello anaenda kudondoka ndani ya Yanga. Eh bwana, kuna watu wanapeleka kelele kwenye usajili, watu tunapeleka pesa. Maisha yanakuwa namna hiyo, ndio tunabadilishana hivyo. Wale wote wanaosema kwamba end of the day hii flyer Yanga itakuwa na mwisho wake, sawa, wacha uwe mwisho wake, inawezekana mimi nisiwepo, lakini wakati huu nipo, Engineer Hersi na watu wengine wapo, Yanga tuendelea kuwa na furaha. Inawauma eh? Inawatesa eh? Na tutawapiga kweli eh? Hai bwana. Okay fine, nitarudi tena na story nyingine za moto moto ambazo zinaendelea kushika tamu eh bwana. Mambo ni matamu kweli kweli. Oya, pelekeni kelele, sisi tupeleke kibunda tu. Wengine tunamaliza tunachinja chinja. Chinja chinja. Simba hai. Hai, usajili hai. Yanga pelekeni kibunda tu. Wacha tuwapelekee kibunda. Oya, usajili wa Januari ni moto moto. Mambo yanakuwa namna hiyo. Yes, hapa ndo utajua kweli waliosema wale wahenga kwamba mchawi mpe mwanao akulelee, na hatimaye utakuja kujua faida ya kulelewa na mchawi. Leo inakuja sasa habari la usajili Dude, Clatous Chota Chama, hey, anashika hatamu ndani ya klabu ya Simba na anaonekana ndo mchezaji ambaye Sasa hivi viongozi wa Simba wanapiga hodi kila kunavyoitwa leo pale kwenye klabu ya Singida kumtaka saini ya Clatous Chota Chama ili aweze kurejea. Wanasema wanamrejesha nyumbani kwa sababu wamekosa namba 10 bora kama Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Simba. Eh bwana, mimi okay fine, mimi naweza nikasema Clatous Chota Chama ni mchezaji bora kuwahi kutokea kwa sababu ndo mchezaji ambaye mwenye mafanikio makubwa ndani ya mpira wa Afrika. Tukizungumzia CAF, rekodi zake huwezi ukazibeza hata kidogo. Lakini pia swala linalokuwa linaumiza linapasua vichwa sana ni hapa. Wakati Yanga tunamhitaji Clatous Chota Chama na akatumikia nusu msimu ndani ya klabu ya Yanga au msimu mmoja na kama sijakosea. Simba walisimama akapiga kelele sana kwamba no, Clatous Chota Chama umri umeenda, hafai kutumikia ndani ya klabu ya Yanga kwa sababu ameshazeeka. Leo ameenda kucheza Singida. Singida leo wanamtumia Clatous Chota Chama na anaonekana kwenye kiwango bora sana chini ya Gamondi. Simba wanarudi tena mezani wanasema no, Clatous Chota Chama bado ana nafasi kubwa ndani ya Simba. Okay fine. Nani ambaye mpaka sasa hivi walimleta, kuna Aua, wamemleta na bila shaka nadhani Mtale na wengineo ambao wako ndani, Abraham Morris kuwepo pale. Amehangaika sana namba 10, lakini hakuna mchango wote ambao umeuonyesha. Nini kinachokuja kusema kwamba bwana watani poleni sana wakati mnaopitia ndio hivyo, wanasema matapishi si chakula, lakini ukizidiwa hamna namna, inatakiwa yatumie. Wakati umefika. Tunaweka tunapandikiza majasusi wa kutosha. Jiulize, mchezaji atoke kwenye kisima cha pesa afu arudi kwenye ukame, unategemea inakuwaje? Clatous Chota Chama sio anakuwa amependa au anakuwa anaenda kutumikia kwa mapenzi yake ya dhati kucheza Simba. No, tambua kwamba malipo yote yanakuwa yanafanywa na Yanga. Umenielewa? Sisi ndio tutakao kuwa tunahusika kuhakikisha Clatous Chota Chama anaendelea kuishi bora sana hapa Tanzania. Simba mpokeni Clatous Chota Chama, hiyo ni mali yenu. Oya, dondosha saini hapo. Lakini imetokana na nini pia? Wamemtafuta sana Damaro Camara kwamba lazima aende pale Simba, lakini mwisho wa siku Yanga ndio kibunda kimeongea bwana. Yanga kibunda kinaongea. End of the day ametambulishwa ndani ya klabu ya Yanga na anaanza kutumikia maisha yake mapya, maisha mazuri. Yaani katoka kwenye kisima cha pesa anaenda kwenye bahari ya pesa. Tunazungumzia ametoka Singida. Umenielewa? Anakuja Yanga. Yanga ni bahari ya pesa. Yanga ni chuo cha mpira. Yanga ni the top top top. No one can compare with Yanga. Eh bwana, hiyo bado haitoshi. Simba bwana walikuwa wameenda mbali zaidi, wakadondosha kelele zao, wakapeleka kelele. Simba wanapeleka kelele, hawapeleki ofa kwa mchezaji, wakapeleka kelele kwa Allan Okello, lakini end of the day Yanga na kibunda kama kawaida kinavyoongea. Bahari bwana haipigi kelele bwana. Bahari kazi yake ni vitendo tu, ukijipeleka peleka ndio hivyo. Allan Okello anaenda kudondoka ndani ya Yanga. Eh bwana, kuna watu wanapeleka kelele kwenye usajili, watu tunapeleka pesa. Maisha yanakuwa namna hiyo, ndio tunabadilishana hivyo. Wale wote wanaosema kwamba end of the day hii flyer ya Yanga itakuwa na mwisho wake, sawa, wacha uwe mwisho wake, inawezekana mimi nisiwepo, lakini wakati huu nipo, Engineer Hersi na watu wengine wapo, Yanga tuendelea kuwa na furaha. Inawauma eh? Inawatesa eh? Na tutawapiga kweli eh? Hai bwana. Okay fine, nitarudi tena na story nyingine za moto moto ambazo zinaendelea kushika tamu eh bwana. Mambo ni matamu kweli kweli. Oya, pelekeni kelele, sisi tupeleke kibunda tu. Wengine tunamaliza tunachinja chinja. Chinja chinja. Simba hai. Hai, usajili hai. Yanga pelekeni kibunda tu. Wacha tuwapelekee kibunda. Oya, usajili wa Januari ni moto moto. Mambo yanakuwa namna hiyo.